Bingwa Season 2, Day 25. Day 25.
Ndani au moja ya kikopo kina maputo. Mpe kila mtu puto lake moja. Tukumbuke hizi challenge zinaongezea alama nyie. Tumebakiza siku chache kwenda kwenye eviction. Bestina, hakikisha hivyo vikombe vinagawa nusu kwenye meza, nusu vinakaa pembeni, pande zote mbili.
Abe. Nusu kwenye meza, nusu pembeni.
Yaani kama kinataka kudondoka. Kwa hivyo hivyo vilivyo, kisogeze, hapana. Mwisho kabisa karibu ya kutaka kudondoka. Kwa hiyo nusu kikae kwenye meza, nusu kama kinadondoka. Vikombe vyote vyote kwa mstari huo huo. Zoezi linalofuata ni kuhakikisha unatumia kidole chako kimoja kukibinua hivyo, kukipiga upande ambapo hakijakaa kwenye meza na kikarudi kikiwa kimesimama kama kilivyo. Naomba unionyeshe mfano mkali wenu. Chukua kikombe kimoja kibitue kama hivyo. Kila kikombe kina max 20 kikibinuliwa na kukaa sehemu yake. Bestina ndo jaji wetu, atachagua mtu wa kwanza mpaka atakapomaliza. Tutatumia pande zote mbili. Inahitaji utulivu, akili na uvumilivu. Kila kikombe kimoja atakachofanikiwa kukinyanyua, kukigeuza, max 20. Viko vikombe vitano ni max 100 au ni alama 100. Bestina, endesha shindano.
Anza Maxi Special. Naomba unisogee. Unapenda? Max. Anza. Pande zote.
Bestina, kwa nini umeruhusu avipange tena upya mwenyewe?
Yes, Uncle Bingwa.
Amepata vingapi?
Nilikuwa na swali kwanza Uncle Bingwa.
Ndio.
Yaani ni kwamba akishavipush virudi kikiwa kimesimama vile vile au hata kikiwa kimelala ni sawa?
Kikiwa kimelala kinatakiwa kiwe kimefunika.
Kinatakiwa kiwe kimefunika.
Ndio.
Kwa hiyo kikiwa kimelala bila kufunikwa ni kwamba amekosa.
Amekosa. Kama unataka arudie tena, sawa, nadhani kila mtu kanielewa.
Yes.
Na akikosea, kila akipita asirudie kukiweka vizuri, akiache kama kilivyo ili uhesabu.
Sawa.
Kidole kimoja tu kutumia.
Yeah.
Mimi naomba Bestina,
Yes, Uncle Bingwa.
naomba anze mtu mwingine. Max yapumzike, chagua mtu mwingine.
Sawa. Anspopa.
Naitwa
Haya, mkali wenu njoo kama umegoma sipoko sawa. Yes, sana.
Kifunike.
Sina hivyo huko au hivyo huko. Hivyo huko havihusikii.
Kifunike
Kisimame.
Ni kama kusimamisha tena.
Kifunike.
Hapo simefunua.
Kifunike.
Kwa hii.
Eh.
Okay. Sasa
Anko Bingwa anatakiwa nitoe max au nimuite tu mwingine aendelee?
Mko na enjoy game.
Tatoa maksi baada ya kumaliza.
Sawa. Anko Zigi. Hans Popa. Spider.
Bado kwanza.
Mkate alipiga pisi kwa mkate alielewa baada ya kupata.
Max.
Afya.
Umesogeleana.
Kaifunike kwenye mikono.
Special.
Moja mchongo.
It's funny when you are Everything is fun when you're outside.
Naingia pale. Na Nkobingo kwa nini mimi aliwasamea kirahisi? Alijua na yeye nipate shughuli.
Ndio tayari Uncle Bengo.
Mimi nikihangaika
Naomba kufahamu kile walichokivuna.
Hans amepata kura 40, I mean amepata max 40. Spider amepata 0, Max amepata 20, Uncle Ziggy amepata 0, Mkali amepata 0. Kuna moja akapata?
Mm.
Kwa? Nope, listen. Ile ilikuwa ilifunika, ilifunuka.
Mkali ndo ilifunuka.
Mkali ndio ilifunuka. Ah, okay. I'm so sorry. Mkali kapata 0, Uncle Ziggy kapata 20, Hans kapata 40, Spider 0, Max 20.
Nani kama pop?
Naomba tumpigie makofi Hans Popa.
sasa usiwahili
Yeye ndo ameongoza katika challenge hii ya kwanza.
ni watachi.
Tunakwenda challenge nyingine. Naomba mtu mmoja ajitolee kuchukua maji yalipo aje nayo hapo, maji ya kunywa. Vikombe jumla viko 10. Kila mshiriki atakuwa na vikombe viwili. Kama kawaida, kila kikombe kimoja kikifanikiwa katika hilo zoezi ni max 10. Kwa vyote viwili kwa mshiriki mmoja ni max 20. Tutavijaza maji vikombe vya upande wa mkono wa kushoto wa Bestina. Bestina, fungua ujaze maji vikombe vilivyopo mkono wako wa kushoto. Zoezi linalofuatia ni zoezi rahisi. Hivyo vikombe vilivyowekwa maji, kila mshiriki atachukua kikombe chake, ahakikishe amekunywa bila kumaliza maji, abakize usawa ambao anauhitaji yeye mwenyewe, lakini maji yasiishe. Kisha atachukua hilo puto lake kulipuliza likiwa ndani ya hiko kikombe, ili apate uwezo wa kunyanyua hiko kikombe kupeleka upande wa pili kilichopo kikombe ambacho hakina maji, kisha kukidumbukiza kikopo hiko kwenye kikopo kingine. Nadhani tumeelewana.
Bingwa, naomba urudie maelezo.
Max amenielewa, naomba uelekeze wenzako.
Anasema tunywe maji kutokana na uwezo ambao utakuwa nao utakapoweza kuyacha. Kile sio unaweza kunywa mpaka hapa au hapa. Alafu baada ya hapo tunapuliza hii pulizo kwa ndani mpaka ibane. Itakapobana uweze kuibeba kuingiza. Kwa hiyo itategemea na kiwango chako ambacho utakiacha wewe cha maji.
Tumeelewana.
Na puto ndo
Kunywa maji, narudia tena, kwenye vikopo ambavyo vina maji au vikombe ambavyo vina maji, utachukua kikombe chako kimoja, utakunywa kadri uwezavyo, kisha uyabakize maji walau robo, nusu au juu zaidi ya nusu. Sheria, usimalize maji yote. Baada ya hapo, utachukua puto lako kulipuliza ndani ya hiko kikombe chenye maji ili upate uwezo wa kukinyanyua kupitia puto likiwa mdomoni na kupeleka upande wa pili ambapo chupa au kikopo hakina maji, kukidumbukiza ndani. Zoezi hili ni zoezi la muda na kutumia sana akili. Ili alihitaji atakayefanya vizuri, linahitaji kucheza na muda.
Bestina, unaweza kutumia namna gani ya kucontrol muda? Hilo zoezi sio la dakika, ni la sekunde. Kwa hiyo judge wachagulie sekunde ambazo unataka watumie, na atakayewahi kumaliza haraka zaidi yeye ndo atakuwa ameibuka mshindi. Sekunde 3, 5 au 7. Katika hizo ungewachagulia zipi?
7.
Sekunde 7. Chagua mtu wa kwanza naye. Kila mtu awe na puto lake, anafanya mmoja baada ya mwingine.
Uncle Ziggy. Angoja. 1, 2, 3.
Bestina, nina mashaka na wewe kuwa jaji.
Abe. Kwa nini Uncle Bingwa?
Hujamhesabia sekunde ambazo ulimpa.
Ametumia sekunde zaidi ya 7. Kwa hiyo
ameshindwa zoezi.
Yeah.
Naomba uhesabu wakiwa wanasikia.
Sawa.
Ili iwe tende haki.
Sawa.
Lakini kwa kutenda haki Uncle Bingwa anamrudisha Ziggy arudie tena.
Sawa.
Ili asikie.
Naomba maji.
Ziggy, kikombe kijazwe maji unywe tena.
Samani, chukua kutoa.
Ili haki itendeke.
Wakati nashusha ya maji aende mwingine tena. Maana nimeshayapiga.
Spider.
Bestina, najua sekunde zinavyokwenda haraka.
Ndio.
Nashukuru.
Spider. Haya. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Taniua. Taniua. Taniua.
Hans Popa.
Eneo langu dogo.
Wait. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Amechelewa.
Amechelewa.
Yes.
Twende mwingine.
Max.
Anacheka kweli.
Haya yameshatumika.
Anataka tumeze akasema kunywa maji.
Yaani chukua yote kati ya haya hapa.
Max anataka achape hata ya nusu.
1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Pole
Mkali. Wait. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uncle Ziggy. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Dakika.
Ninaomba maksi zao.
Max kapata 0, Hans kapata 0, Mkali kapata 0, Ziggy kapata 0 na Spider kapata 0.
Tuwapigie makofi.
Hilo zoezi lilikuwa lihitaji kutumia nguvu, na mtego ulikuwa namna unavyokunywa maji. Hukupaswa kunywa maji yote, ulipaswa kunywa maji kidogo tu. Ungeweza, mdomo wako ungekuwa na uwezo wa kupuliza puto kwa urahisi zaidi. Kibaya nyie mmekunywa maji zaidi ya nusu, ili mawazo yenu ulikuwa mnataka mpunguze uzito wa hiyo glasi.
Sure.
Mchezo wa kuhitaji hivyo, ulihitaji glasi hiyo hivyo hivyo nzito. Hongereni na poleni.
Shukrani.
Kila mtu ashike puto lake. Anko Bingwa challenge zake ni za kutumia tu akili, sio nguvu. Tupulize puto lako kadri unavyoliweza, lisipasuke tu. Kama umeona ndo size yako Hans Popa, lifunge. Bestina, vipange vikopo kwa kuchora duara juu ya meza hapo hapo, vikiwa mbalimbali kidogo, lakini lichore cycle.
Abe. Vyote Anko Bingwa.
Vyote vichore cycle,
Vikiwa na maji?
hata vikiwa na maji hakuna tatizo. Zoezi linalofuata pia ni la kutumia akili zaidi. Naomba watu wanajua maana ya duara wanitengenezee duara. Huyo katengeneza yai.
Nice.
Nashukuru tana. Zoezi linalofuatia, hilo puto lako linatakiwa litembee juu ya hivyo vikopo bila kudondoka chini. Lakini kitu ambacho kitatumia kulisukuma kutoka kopo moja kwenda lingine ni upepo unaotoka kwenye mdomo wako, yani kwa kulipuliza. Mikono haitahusika na chochote zaidi ya mdomo wako. Licontrol puto lisitoke nje ya hilo duara kwa kupita juu ya hivyo vikopo. Na imani baada ya challenge iliyopita tumeweza kujifunza vitu vichache. Bestina, kazi kwako. Ingawa tunatumia muda. Naomba washiriki wa kutikavu wapendekeze muda wao wenyewe. Nianze na Spider.
Dakika moja.
Ziggy.
Dakika moja.
Ziggy, unapendekeza muda gani?
Dakika moja.
Dakika moja. Mkali wenu
Dakika 10.
dakika 10. Hans Popa,
Dakika 2. Na pia nilikuwa na ombi kama glasi zinaweza kusogezwa kidogo, yes, ningeshukuru, maana kuna sehemu kuna magap makubwa kiasi kwamba hizo hichi kitadondoka.
sehemu yenye gap kubwa irekebishe Hans Popa mwenyewe.
Hans Poppe ndo kajiingiza kwenye mtego. Washiriki mwingine mmekubaliana na hiko alichokiweka? Tumekubaliana na ukaribu huo.
Si kwa sababu hatujui.
Atuonyeshe.
Yeye atakuwa wa kwanza.
Atuonyeshe.
Max special dakika ngapi unapendekeza?
Mimi napendekeza dakika 2 tu nadhani zitatosha.
Dakika 2, dakika 10, dakika 2, dakika 1, dakika 1. Bestina, chagua muda ambao unahitaji wewe.
Dakika 1.
Hivyo tutatumia dakika 1. Atakayeweza kuzungusha kufanya cycle kwa kutumia hilo puto, kuchora duara, naomba tuelewane, kwa kutumia puto kupita juu ya hivyo vikopo, atakuwa amejipatia max 50. Bestina, endesha zoezi.
Hans Poppe. Sio njoo. Zeyuze kuta.
Na tuhakikishe lazima kila kikopo kiguswe na hilo puto. Usije ukapuliza garuka kule ukaona umepatia. Lazima.
1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
The put on the green.
3.
Maisha hiyo.
Ah, haitakiwi kushika. Ah, basi umeshatoka.
Mbali kidogo. Bilizi mbali kidogo.
Mkali.
Mimi.
Haya. 1, 2, 3.
Imeisha hiyo.
Mkono hausiki mkono.
Haya, umeshatoka mkali. Haikutakiwa ushike na mkono. Spider.
Eh.
Ndio.
Sogezea nyuma kidogo. Aende mbeki hapa. Hii aende mbeki hii. Nicheze kwenda kulia kwanza.
Okay.
Nicheze na engo kwanza.
1, 2, 3.
Hatari kwa afya.
Max. Max.
Pambana mjomba.
Sorry. Mimi bwana naomba sana urudishe vile vile kama mkubwa alikuwa na maana. Urudishe vile vile. Kwa mwanzo.
Sasa si ndio hii hapa ndio mloitaka.
Muulize Bigi kwa sababu alikuwa na maana yake, mimi najua. Si ndo Bigi, si ndo bingwa.
Kama nataka
Zikutanua kidogo yeye yani.
Anko bingwa walikuwa wanaomba vikombe vitanuliwe kama mwanzo.
Kutanua haiwezekani kwa sababu nitakuwa stendi haki. Wengine wote walikubaliana wafanye hivyo. Kwa hiyo twende na system hiyo. Nitakuja kuwapa siri ya mafanikio.
Najua ulikuwa na maana yako bingwa.
Haya, 1, 2, 3.
Hizi mjomba.
Haya. Anko Zigi.
Chato pazito hapa mbele.
Aha.
Haya. Tayari. 1, 2, 3.
Asante. Nyanyua hilo mjomba. Linanyanyuka ukipuliza vizuri.
Kailamba.
Sawa, tumekubali tekniki.
Yangu za kulamba na
Dakika moja imeisha.
Wote vile Bigi atakuwa.
Hongereni sana. Challenge za leo naona imeshindikana kwa sababu mlitaka mtumie nguvu kuliko akili.
Nikasheshe.
Challenge iliyotoka sasa hivi kwa lile duara aliyokuwepo mara ya kwanza lingepaswa mtumie hiyo size ya puto mliokuwa nayo. Duara mliweka muda huu ilipaswa mpulize zaidi liwe kubwa zaidi na mkeweza kuzungusha. Kwa hiyo nilitegemea ile duara la kwanza ndo mngeliacha, ndio ingekuwa rahisi kuzungusha.
Asante Ansipopo, umetuponza.
Poleni sana.
Asante.
Asante. Asante.
Bingwa Season 2, Day 25. Day 25.